Aposto, kuna muujiza umetokea huku, miujiza imetokea hapa Tanzania Sports Hub ambapo Magic Builders wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao yasiyopungua 3 ambayo yamewafanya wawe wanatamba, wanaondoka kifua mbele. Na wewe uliokuwa unafuatilia bila shaka umeona aina ya magoli ambayo yamefungwa, namna ambavyo mpira umechezwa, namna ambavyo timu zimeonekana kujipanga, lakini ambaye ameonyesha kiwango kizuri kaondoka na matokeo kwa siku ya leo. Niko na kocha hapa wa timu Magic Builders ambaye ni Obama, atatuambia kuhusiana na namna ambavyo mfanikiwa. Nimekuona ukiwa na msaidizi wako bila shaka msemaji AZABOI ni msemaji. Okay, nikajua ni kocha pia. Sawa. Ulikuwa na AZABOI mkiendelea kubadilishana mawazo pale, namna ambavyo mlikuwa mnaendelea kushauriana namna ya nani atoke nani aingie. Kitu gani ambacho mmewawin? Mnaona kabisa ni kwamba wale walikuwa wanakosea sehemu fulani ambayo ni hii, na sisi tukaona kabisa hapa tufanye hivi ili tufanikiwe kupata huu ushindi.
Beki hawana kwanza, beki hawana kama unavyoona Ndaro amekosa magoli mengi sana kutoka labda na experience au mazoezi ni madogo, beki hiyo hawana. Kwa tumewaini beki hawana, mimi beki yangu iko vizuri, kila sekta imejikamilisha. Yeah.
Hawa wachezaji ni wakina nani? Mmewatoa wapi? Maana wanaonekana kwamba wana viwango vizuri.
Hata Ndaro ana kiwango kizuri, ni mazoezi. Wanafanya mazoezi, tulianza nao mapema kabla hata ya ligi ratiba kuwa kupangwa, tulianza nao kufanya nao mazoezi mapema, ndio hicho tunachokiona uwanjani.
Ahadi yako sasa kwa michezo mingine ambayo inaendelea, kwa sababu ni mchezo wa kwanza tu kwenu.
Sasa mimi nasema hapa bado sijafungulia booster. Leo nilikuwa najaribu tu nani na nani, lakini kuna booster ambayo umeona zilikuwa ziko nje. Kwa hiyo bado booster nilikuwa najaribu zile Twitter tu. Hapo waya utakaa vizuri. Kuna booster ziko nje. Wanaokuja mziki watauona.
Basi ni hatari. Mimi nikushukuru sana na kila laheri. Huyu ni kocha wa Magic Builders, anakuambia kwamba yeye ndo kwanza anaanza. Yaani kama unahisi kama amemaliza au hapo ndo amefika mwisho, basi hiyo sio kweli. Pole sana kwa kocha. Na tuambie unaitwa nani?
Asante, naitwa Frank Mnenga, ni kocha wa Yosam.
Umekwama wapi leo? Idadi ya magoli 3 sio chache.
Tuliingia na plani nzuri lakini tulifeli, wachezaji wakawa kama vile wapo mchezoni, ndio kilichotufanya mpaka tumeruhusu magoli hayo.
Hauna wachezaji wabaya kwa namna ambavyo tumeona wamecheza, pengine mazoezini, kitu gani ambacho utaenda kukirekebisha?
Muhimu tutaangalia kwenye defense line, tumefanya tuwazibu magoli matatu, lakini pia tutajitahidi kugusia na kwenye sehemu ya attacking kwa sababu tumeshindwa kupata goli, lazima tuigusie pia hiyo.
Basi kila la heri kwenye maandalizi yenu katika mchezo ambao unafuata. Huyu ni kocha wa Yosam, kama ambavyo umemsikia kwamba wataenda kujipanga na kuona namna gani ambavyo wanafanikiwa kwenda huko mbele. AZABOI, huyu ni msemaji wa Magic Builders na amevaa suti kali. Hongera kwanza, umependeza.
Niingilie kidogo niojiwe hapa hapa mapema.
Thank you, thank you. Naam.
Acha nijikabidhi, mimi ndo man of the match, sawa?
All right.
Umecheza dakika 5.
Zinatosha.
Ngoja nimwambie, rekodi ni rekodi, hata kutolewa mapema kuliko wachezaji wote, hiyo ni rekodi.
Rekodi kubwa.
Unaweza ukaona sijapaka bleach kizembe.
Hata mtoto anapatikana katika dakika chache tu.
Mimi naomba nimwache msemaji.
Asante.
Amejipa TX Dula kwamba yeye ndio man of the match licha ya dakika chache ambazo amezicheza. So nilikuwa naendelea kukupongeza kwanza, umependeza sana na pia nimekuona tangu unaingia shangwe lilikuwa kubwa, namna gani ambavyo mlijipanga kabla ya kuhakikisha kwamba leo mnakuja kuondoka na alama 3 muhimu.
Shukrani sana. Yeah. Naam, kwanza naomba niwaambie Watanzania kwamba I never fight a losing battle. Sijawahi kupambana mashindano ambayo nitashindwa. Niweke hivyo kwa wepesi. Na niliwaambia mimi tokea mwanzo wa mchezo kwamba nimefunga tokea asubuhi, sikula, nikasema mpaka itakapoingia goli la kwanza ndio nitatia kitu mdomoni. Alhamdulillah, walivyofunga goli la kwanza nikapata hata maji. Na sasa naweza nikamuita,
Ulifunga kwa ajili ya timu au ulifunga mfungo ambao unaendelea?
nilifunga kwa ajili ya mfungo unaoendelea, lakini nikasema siwezi kula na furaha gani kabla sijawatoa watoto wadogo Yosam. Kwa nilivyoshinda pale ndo nikasema sasa nifanye. Na by the way, hii ni timu ya uhakika. Hii niliwaambia ni kama Man U. Ni timu ambayo haiaminiki lakini inakupatia matokeo. Niliwaambia sana timu zote zijipange na hatufanyi bra bra. We make it. This is Magic Builders. We make magics, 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 magics. Then we build our team, man.
Okay, mimi nakushukuru sana. Najua tuna muda mwingi sana mimi na wewe tutaendelea kuongea hapa uwanjani kwa sababu michezo bado inaendelea, ila Magic zitaendelea. Yosam, niko hapa na mwamba kabisa ambaye captain wa Yosam.
Captain.
Niko kuona umechoka kabisa, yani umelala, umenyosha na miguu, hali dhoofu, ni nini?
Kikweli tumepambana vizuri, lakini wenzetu naona kidogo walikuwa wametuzidi kwa upande wa ushambulizi, wamekuwa wameshambuliwa faster, wameshambulia faster, wamefanikiwa kupata magoli, lakini mpira ukiangalia game position tulikuwa tumewazidi. Ndio.
Kwa namna ambavyo unaona timu yako bado inayo nafasi ya kuwaaminisha mashabiki wa Yosam kwamba na chochote kitu ambacho mnaweza mkakifanya kwenye michezo inayofuata.
Yes, of course, mashabiki tunawaambia waendelee kuja na waendelee kutusupport kwa sababu mpira ndo kwanza mechi ya kwanza tumeanza, kwa hiyo tushaona mpira unavyoenda na jinsi gani tunatakiwa tucheze mechi inayokuja, tutafanya vizuri.
Inapendeza pia kama mashabiki ama watu ambao wanatufuatilia sasa hivi ama kupitia Crown FM TZ na Crown TV TZ wafahamu sasa Yosam ni kina nani, wanadili na nini.
Ya, Yosam Investment ni kampuni ambayo inajihusisha na clearing and forwarding na kusafirisha mizigo kwenda nchi karibu Kongo, Rwanda, Burundi na Zimbabwe. Pia tunaagiza magari kama Afrika na Japan. Tunapatikana Architecture Building Mnazi Mmoja. Yes, Yosam Investment. Karibu sana.
Mimi nashukuru, nitakaribia na wewe pia unakaribishwa Yosam Investment. Mimi nakushukuru kwa ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia channel namba 415 ama popote pale ambapo umeona hapa nafaa wewe kututazama ama kutusikiliza, ni jambo la msingi kabisa. Jessica Mwagama jina langu, kwa niaba ya Pablo Almasi ambaye nilikuwa naye hapa muda wote wa matangazo haya na wale wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine na mashabiki wote, na kutakia usiku uliokuwa mwema. Bye bye.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.